Ligi Kuu Bara kwa sasa inazidi kuchanja mbuga ikiwa ipo kwenye mzunguko wa kwanza. Ushindani umekuwa mkubwa kwa timu zote, huku jumla ya makocha 9 mpaka sasa wakiachana na timu walizoanza nazo kazi kutokana na sababu mbalimbali. Timu ya kwanza kuachana na kocha msimu huu Bongo ilikuwa ni Alliance FC ya Mwanza baada ya kocha wake Athman Bilali kuanza kwa sare ya kufungana bao 1-1 na Mbao akiwa nyumbani alifungashiwa vilago jumla kwa kile kilichoelezwa kushindwa falsafa ya Alliance, na kwa sasa ipo chini ya Abibu Kondo. Amri Saidi wa Biashara United alifuata kuachana na timu hiyo kabla ya kuthibitisha hivi karibuni kwamba ameachwa kwa sababu timu ipo chini ya Francis Baraza. Mwinyi Zahera wa Yanga baada ya kuchapwa na Pyramids nje ndani kwa jumla ya mabao 5-1, safari yake ikaishia hapo, akakabidhiwa Boniface Mkwasa. Mwingine ni Jackson Mayanja wa KMC, kwa sasa timu ipo kwa Muhammad Ali. Pia Juma Mwambusi wa Mbeya City alijiuzuru kutokana na timu kuwa na mwenendo mbovu. Kwa sasa Mohamed Kijosu ameshikilia timu. Mlale Hamisi wa Ndanda kutokana na mwenendo mbovu alisimamishwa na inaelezwa kuwa Amri Saidi atapewa mikoba yake rasmi. Patrick Aussems, kocha wa Simba aliyepeleka timu robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, amesimamishwa jumla na inaelezwa kuwa Suleiman Matola atabeba mikoba yake. Felix Minziro, kocha wa Singida United, aliachwa na mikoba yake ipo kwa Ramadhani Swanzurimo. Etienne Ndayiragije wa Azam FC yeye amejiunga na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Yake ndani ya Azam FC imechukuliwa na Elistika Sioba. Kwa taarifa mbalimbali na michezo na burudani, subscribe J19 TV. Karibu.